Akasema, naye akajibu, nimetumwa kwa kondoo wapotevu wa nyumba ya Israeli tu.
Naam. Simama kidogo.
Tu.
Simama kidogo. Biblia inasema nimetumwa kwa kondoo wapotevu wa Israeli tu. Nataka mwalimu aje aniambie hapa inasema kondoo wapotevu wa Israeli tu. Ili neno tu linamaanisha nini? Sehemu ya kwanza. Lakini Waisraeli tu, aje ajibu hii aya ni kweli? Kwanza neno tu linamaanisha nini? Alafu Waisraeli kwao ili andiko ni la kweli? Endelea.
Kwa Waisraeli tu. Naye akaja akamsujudia akasema, Bwana unisaidie. Akamjibu, si vizuri kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia vijibwa.
Hawa vijibwa ambao wanataka kula chakula cha watoto pia aje anisaidie. Hawa vijibwa wanaotaka kula chakula cha watoto ni kina nani? Na hicho chakula chenyewe ni kipi? Yaani sijui naeleweka?
Naam.
Hili swali lina mtiririko. Ni swali moja lakini limetengenezewa viwango. Hii tu inamaanisha nini? Ili andiko lenyewe ni la kweli, lakini tatu nataka nielewe hawa watoto hawa wanaotaka kula chakula cha watoto, ili vijibwa hawa wanaotaka kula chakula cha watoto ni kina nani? Msiseme nimechomekea, maana hawachelewi kusema nimetukana. Biblia ndio inasema, ile Biblia ya Afrika, vijibwa vinataka kula chakula cha watoto. Hivi vijibwa vinavyong'ang'ania chakula cha watoto ni vikina nani? Na hicho chakula chenyewe ni kipi? Na hii Waisraeli tu, hii tu inamaanisha nini? Swali limeeleweka, liko clear. Nategemea mwalimu mwenye ufahamu mzuri aje ajibu hili swali kwa viwango vile vile, atiririke hatua kwa hatua, ajibu hatua zote, akishindwa atulie. Hilo ndio swali langu. Asanteni sana.
Haya, tumemsikia Ustazi Bakozi.
Kwanza kabisa swali nimelielewa, nimelisikiliza, nataka niweze kulijibu. Kwanza, kitu ya kwanza, aliyeuliza swali na aliyesoma Biblia kwanza angetuweka wazi. Sijui aliogopea nini. Angetuambia kwanza tafsiri ya Biblia aliyoisoma ni ipi. Kwa sababu sikilizeni, ni vizuri unaposema nimesoma Biblia tafsiri fulani, lakini ulihofia, sijui uliogopa nini. Kwanza nisaidie hiyo 15:24 Mathayo. Alafu sasa nikujibu vizuri kabisa. Yaani umeuliza swali yenye itamaliza mada ya leo kabisa. Soma tusikie. 15:24 Mathayo. Paulo. Shikilia mic, shikilia muda hiyo microphone bado.
15:24 kitabu ni cha Mathayo.
Naomba kidogo mwalimu. Kidogo kidogo tuweke wazi. Aha, napenda ili liweke wazi. Simamisheni dakika zake.
Ko.
Inasema hivi.
Ehe. Ndio.
16:25 Kitabu ni cha Mathayo.
Ehe. Safi.
Biblia inasema hivi.
Twende.
Kwa kuwa sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndio. Sikutumwa Ehe. Kwa nyumba ya Israeli.
Ya Israeli.
Sasa kwanza mimi nakubaliana na hiyo andiko. Na ndio naona, sikilizeni.
Mimi nimesoma katika tafsiri ya Union Version.
Iwe tu, hata ongeza tu. Hata ongeza tu. Sababu nataka hiyo tu. Kwanza nipe Qur'an, sikiliza.
Mwalimu, muda yako angeshikiliwa.
Naombeni kidogo, naomba muda mushikilie. Alafu msomaji naomba utulie. Wewe kazi yako ni kusoma, sawa? Usiingilie chochote katika uendeshaji wa mdahalo. Unapoambiwa soma, utasoma maandiko yako. Kama kusaidizana na mwalimu, mtasaidizana nyinyi wenyewe kuweza kumchomekea aya, lakini usiingilie chochote katika swala la kuendesha mdahalo. Usiongeze. Mwalimu amejenga hoja kupitia katika Biblia ya Afrika iliyosomwa ni Union Version. Kwa hiyo tunaomba kama vile alivyokuwa ametoa aya kwa Mayunga ikatafsiriwa kwetu sisi kwa Mayunga, tunaomba na sisi hoja imejengwa katika Biblia ya Afrika Isomwe Biblia ya Afrika, itafsiriwe katika Biblia ya Afrika. La kama hamuikubali Biblia, semeni kwamba hii Biblia hatuikubali, ya uongo, tutoe swali tuingie katika awamu nyingine. Endelea mwalimu.
Kidogo tuweke sawa hapo mwalimu, meza hapa kidogo tuweke sawa. Ningeomba walimu wangu na upande wangu mwenyekiti wa Kiislamu usizungumze. Wewe nipasie mimi nitawaonya hawa kama nilivyokupasia wewe ukawaonya upande wa kule. Tuko pamoja eh? Twende kwa utaratibu. Kwa hiyo bwana Paulo, wewe kama nilichosema usiongeze lolote, wewe soma tu, na mwalimu pia wakistopisha wewe stopisha, ili tuweke sawa. Kwa hiyo Biblia iko wapi ya Kiafrika? Iko hapo. Basi naomba hii Biblia isomwe. Hapa ni hoja za kielimu. Isome hiyo andiko, kazi iendelee.
Inasema kidogo tu. Kwanza, kitu ya kwanza, mimi nina dakika 5 za kujibu swali. Isipokuwa ni vile mnaharakisha, ningesoma hizo Biblia mbili, ningesoma. Kwa hivyo msiwe na haraka, si nina dakika 5. Na kwa sababu mmefuruga, anzisheni ianze. Nianzishieni sasa. Sasa soma 15:24 Mathayo. Biblia ya Kiafrika.
Inasema hivi katika Union Version. Kwa maana sikutuma ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli.
Ndio. Ayaenda kwa Biblia ya Kiafrika.
African Bible inasema kwa maana sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli tu.
Ndio. Sawa eh? Sasa hiyo Biblia ya Kiafrika hiyo hiyo.
Ndio.
Sasa nisomee 10:16 hiyo hiyo ya Kiafrika.
10:16.
Hiyo hiyo ya Kiafrika bado.
Yohana inasema hivi katika 10:16 kitabu ni cha Yohana.
Ndio. Hiyo hiyo ya Kiafrika hiyo. African Bible.
Yohana ama Mathayo mwalimu?
10:16 Yohana.
Inasema hivi katika 10:16 kitabu ni cha Yohana.
Ndio.
Biblia inasema nina kondoo wengine
Inasemaje? Sasa sikiliza Na nina kondoo wengine wasio wa zizi hili, na hao nao
wasio wa zizi hili, nao imenipasa kuwachunga,
inawapasa kuwachunga,
watasikia sauti yangu, na kutakuwa kundi moja na mchungaji mmoja
watasikia sauti yangu, kutakuwa kundi moja. Kwa hivyo kuna kondoo wengine nje ya Israeli.
nje ya Israeli.
Sasa hao kondoo wengine ambao ndio hao wa Tanzania wataitwaje nao Israeli ili iwe Israeli tu? Msomaji, kwanza nisaidie Qur'ani tuliyoisoma kule mbele, ukurasa wa 16 ya Ahmadiyya inasemaje?
Mwalimu, inasema katika Qur'ani tafsiri ya Ahmadiyya, mtu au watu wote wacha Mungu wanaitwa Israeli.
Twende. Mtu au watu ndio Kwa hivyo ukishakuwa mcha Mungu unaitwaje? Kwa hivyo Yesu alitumwa kwa kondoo wa Israeli ambaye ongeza tu,
Israeli, wacha Mungu, kondoo wa Israeli tu, wacha Mungu tu, anawaombea.
ambaye ni wacha. Kwa hivyo Yesu hao ndiye anawaombea. Alafu akauliza hawa ubwa ni akina nani? Si anauliza hivyo?
Ndio, ndio.
Si anauliza hawa ubwa ni akina nani? Sasa naomba unisaidie Filipi 3 mstari wa 2.
3:2 Inasema hivi katika kitabu cha Wafilipi 3:2.
Inasemaje? Ndio.
Biblia inasema jihadharini na umbwa, jihadharini na watendao mabaya, mabaya,
Inasemaje? Jihadharini na umbwa, jihadharini na watenda mabaya. Kwa hivyo watenda mabaya ndio wanaitwa nao watoto ni wacha, lakini watenda mabaya wanaitwaje?
umbwa, wacha Mungu, umbwa.
Sasa ili uwe wewe ni mcha Mungu na uwe mtoto, unatakikana ufanyeje? Yohana 1:12.
1:12.
Sasa sasa hivi tutajua ubwa ni nani?
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Wote wakufanyaje? Kwa hivyo ukimpokea Yesu unakuwa nani?
Mtoto wa Mungu.
Ukiwa wewe haujampokea Yesu unakuwa nani?
Umbwa.
Ukimpokea Yesu unakuwa nani?
Mtoto wa Mungu.
Naomba watu waliompokea Yesu hao ndio watoto, wasiompokea Yesu hao ndio
Umbwa.
Ninawahurumia nyinyi. Sasa mada ya leo, kati ya Muhammad na Yesu ni nani ya kufuatwa? Msomaji, 49:9 Qur'an, 46:9 Qur'an.
Mwalimu, inasema sema, mimi si kiroja mpya katika mitume,
Mtume Muhammad sema, mimi si kiroja mpya katika mitume.
wala sijui nitakavyofanywa mimi,
Mtume Muhammad ajui atafanywaje
wala mtakavyofanywa nyinyi.
Sasa wewe ukipata gari na mtu hajui Nairobi, utapata hiyo gari?
Siwezi.
Dereva hajui Nairobi.
Siwezi.
Na Mtume Muhammad asema mimi sijui,
Sijui nitakavyofanywa mimi,
wala ukimfuata Muhammad hajui vile utavaa, Mimi nifuata mtu aina hiyo?
jinsi utakavyofanywa. Never.
Mtu aina hiyo mimi nimfuate?
Nimwache 14:6 14:1 Yohana.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Mnamwamini Mungu, Twende.
Nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia.
Kwa nini?
Kwa maana naenda kuandalia mahali.
Safi.
Basi nami nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo muwepo.
nanyi Kumbe Yesu alienda atakuja kutuchukua.
Atakuja kutuchukua.
Muhammad hajui vile atavaa, wala mimi nikimfuata hajui nitafanywa, Na Yesu ameenda hapo atakuja kunichukua.
jinsi atakavyofanywa, utafanywaje? Atakuja kutuchukua.
Na akili yangu nifuata mtu anasema hajui hata nitakaragwa ama nichemshwe.
Haiwezekani.
Bwana, haya, mimi naomba niulize swali katika mada na ninaomba niweze kujibiwa kama ambavyo nitakavyouliza. Leo mbele yetu tumeweka Mtume Muhammad na Yesu, tunataka kujua ni nani wa kufuatwa. Na sasa ili afuatwe lazima awe ana faida inayohitajika aweze kufuatwa. Kitu cha kwanza, msomaji, ningetaka unisaidie kitabu cha Qur'ani tafsiri ya Mayunga ukurasa wa 187.
Ukurasa 100
87.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Ukurasa 187.
Inasemaje?
Inasema
Changamka.
Kifo cha mtume
Kifo cha mtume
kinatatanisha.
Kina utatanishi sasa.
Je, amekufa kifo cha kawaida?
Amekufa kifo cha kawaida
au ameuliwa?
Au ameuliwa Kwa sumu.
kwa sumu? Anasema mwana Aisha.
Mwana Aisha ni mke wake Mtume Muhammad.
Kuwa tulimnywesha dawa mtume,
tulimnywesha dawa mtume wakati wa maradhi yake,
wakati wa maradhi yake, na mtume akiwazuia
ndio na dawa hiyo
msininyweshe. Inaendelea kusema waandishi wa Kiislamu wanasema kuwa waliohusika kumnywesha dawa hiyo kwa nguvu ni Aisha na Hafsa wakeze mtume, na kwamba dawa hiyo ni sumu.
ndio ndio alafu twende, Kumbe hiyo dawa ilikuwa sumu, mtume akanywa sumu, si ndio?
Ndio.
Kanyweshwa sumu.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Sasa ili nijue kweli ninaweza nikamfuata Mtume Muhammad na mimi nimalize mwendo salama, naomba andiko moja kama hili lipatikane, 28:18 kitabu cha Mathayo, maana tumeona kanyweshwa sumu.
28:18.
Twende.
Yesu akaja kwao akasema na akawaambia, Nimepewa mamlaka yote Mbinguni na duniani.
Kawaambiaje? wapi? Simama. Kwa hivyo kwa sababu Yesu kapewa mamlaka yote mbinguni na duniani, ina maana hakuna mtu anaweza kumnywesha Yesu sumu, anaweza kumroga. Tuko pamoja Sasa mimi naomba andiko kuanzia Qur'ani Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, Qur'ani yote kuna mahali Mtume Muhammad alipewa mamlaka ili tumfuate.
Kabisa.
Yesu tumeona yeye mwenyewe anakiri, nimepewa mamlaka yote. Sasa mwenye mamlaka yote ni Yesu. Kuna mahali Muhammad alipewa mamlaka ili tumfuate? Hiyo ndio swali. Sasa msomaji, dakika zimeisha.
mwalimu,
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, kuna swali limewekwa hapa, ndio maana mwenyekiti wangu anashangaa kwa sababu hata aya zilizotolewa na swali lililokuja kutengenezwa ni kama vitu ambavyo vimekuwa vinastaajabisha. Imetolewa aya kwamba Muhammad kapewa sumu. Tena aya yenyewe inasema kuna utata, sio aya, sio hadithi, ni maelezo ya shekhe anayetafsiri Qur'ani. Kuna utata, mwandishi anaeleza kuna utata. Bi Aisha akasema hivi, inaonekana. Sasa mimi masuala haya ya mtu anapokaribia kufa na kupewa sumu, kama ungekuwa mkweli ungeanza kuzungumzia ile aliyokwenda kunyweshwa Yesu msalabani kabla hajafa. Hebu 27:48 Mathayo. Unajua wewe sio mwadilifu, ndio maana hapa Shafi akasema hataki kujadiliana na wewe kwa sababu kwa mnafiki sana, sio mwadilifu. Hebu soma hiyo kwa, hebu soma
27.
48 Mathayo.
Mara mmoja wao
Yesu kawekwa msalabani, watu wakaona anachelewa kufa kwa misumari. Akafanyaje?
Akaenda hima,
Akaenda mbio mbio, akawahi nini?
Akatoa sifongo,
Akachukua sumu hiyo sifongo, akafanyaje?
Akaijaza siki,
Akaijaza tena siki ile, yani maana mindimu ile,
akaitia juu ya mwanzi,
Akaitia juu ya mwanzi, alafu akafanyaje?
Akampa.
Akamnywesha, akanyweshwa msalabani. Baada hapo kafa. Nyinyi mnashangilia kafa kwa ajili yenu, baada ya kunyweshwa msalabani. Sasa swala hili la kunyweshwa ungeanza hapa kwanza. Mbona kanyweshwa tena? Hakuna mjadala, hakuna mtu anazungumzia, hakuna mtu anahoji, wala hajasema mashaka, live kabisa. Kanyweshwa, kanywa, kafa, mmeenda kaburini kule kumsubiri siku ya tatu afufuke. Huyu kashanyweshwa na kafa. Sasa nataka kujua Muhammad, sisi kumfuata Muhammad ndio pepo yenyewe 3:31 Qur'an. Hatuna shida juu ya kumfuata Muhammad.
Sema, ewe mtume, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu mtukufu,
Asema, ewe mtume, Mungu anamwambia mtume, sema ewe mtume, ikiwa nyinyi mnampenda Mungu mtukufu, mnampenda kikweli kweli, nifuateni mimi Muhammad,
kikweli kweli, nifuateni mimi, na kuniamini
na mniamini mimi Muhammad, tena nje ndani, mwamini ni Muhammad.
ndani na nje, Ndipo Mwenyezi Mungu mtukufu
Tukimfuata mtume Mwenyezi Mungu atatupenda, ndio
atawapenda, na atawasamehe madhambi yenu,
madhambi yetu tutasamehewa,
kwani Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa kusamehe.
Lakini mpaka tumfuate mtume Muhammad. Aya hiyo hapo ya Qur'an. Ndacha ulikuwa hujaiona hii? 15:24 Biblia ya Afrika. Vijibwa, vijibwa. Lazima leo Ndacha utavitaja.
Akajibu akasema, Nimetumwa.
Akasemaje Yesu? Anasema nimetumwa.
Nimetumwa.
Nimetumwa
Kwa kondoo wapotevu wa nyumba ya Israeli tu.
ya Israeli Yesu anasema ametumwa kwa wana wa Israeli tu. Ili neno tu lina maana gani?
Na vijibwa vyake.
Maliza.
Akaja akamsujudia.
Yule mwanamke akaja akasujudu.
Akasema, Bwana, unisaidie.
Akasemaje? Bwana, Unisaidie.
Akamjibu, Si vizuri.
Akamwambiaje? Akamwambia si jambo zuri
kuchukua chakula cha watoto
kuchukua chakula cha watoto
na kuwatupia vijibwa.
Ina maana huyu mwanamke sio Mwisraeli.
Ndio.
Anataka manufaa ya unabii wa Yesu ambao ni kwa ajili ya Israeli na yeye apewe. Yesu anasema chakula nilichokuwa nacho, unabii niliokuwa nao, karama nilizokuwa nazo, neno la Mungu nililokuwa nalo ni kwa ajili ya watoto ambao ni wana wa Israeli tu. Hawahusiki wengine. Wewe unataka, yani ni sawa sawa nachukua chakula cha watoto mezani naenda kuwatupia mbwa. Mama akasema hata mbwa wanakula chakula kiangukacho mezani pa bwana zao. Je, Wakristo mnakubali ni vijibwa mnaosubiri vianguke katika meza ya Yesu na Waisraeli? Akiangusha mpate. Je, kama ni tablighi wanatandika kitambaa wanaokota mpaka punje, mmekufa na njaa. Mtajibu hilo. Tayari Muhammad kashasema kwamba ametumwa. Mungu anasema ikiwa mnamfuata mtume mnataka Mungu akupendeni, nifuateni. Waislamu, haya nimetoa sijatoa? Nimetoa sijatoa? Mungu anasema tumfuate nani? Na sisi tunamfuata nani? Muhammad.
Na.
Lakini nyinyi mnamfuata Yesu. Yesu anasema ametumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli tu. Hapa neno tu.
25:51.
Neno tu 25:51.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Na lau tungetaka,
Na lau tungetaka, namalizia haya, Mungu anasema lau tungetaka
tungepeleka mwonyaji katika kila mji.
Mungu angepeleka Tanzania mtume wao, Kenya mtume wao, Morogoro mtume wao, angepeleka muonyaji kila mtu, lakini
Lakini tumekuleta wewe mtume, wewe mtume, wewe mtume kwa watu
wote. Ukimkata mtume wewe sio binadamu.
Umesikia walimu?
Barakatuh. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, naona baada mada zimeeleweka vizuri. Tumeona kuna aya hapa ilitolewa na Sheikh Bakonzi hapo, vijibwa. Yaani Ndacha kahangaika, kila hangaika hivi atoe jibu kakosa. Amehangaika mpaka amekosa, mpaka wanakwepa kwepa, yaani kuonyesha kwamba ameangukia pua. Sasa mimi swali langu itakuwa dogo tu, kati ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama Na Nabii Isa ama Bwana Yesu alayhi salam, nani anafaa kufatwa? Tumegundua maandiko yanaonyesha 3:31 Matendo kwamba mtu huyo Mungu alimtukuza awe mkuu, awe mwokozi na awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Tumekusudia kwa mujibu wa maandiko Yesu kawafuata wana wa Israeli. Lakini Wakristo wanatulazimisha tumfuate Yesu. Sasa mimi nina mashaka kidogo. Biblia ya Afrika 3:13 Galatia. Mimi mashaka yangu yako hapo.
Naam, Biblia Afrika 3:13 Inasema Kristo ametufidia katika laana ya sheria akiwa mwenyewe.
Inasemaje? Naam. Kristo Nini?
Ametufidia katika laana ya sheria akiwa mwenyewe Laana petu.
nini? mahali Kwa mujibu wa Biblia ya Afrika inasema Kristo ametufidia katika laana ya sheria akiwa mwenyewe. Sisomi ile Union Version kwamba amefanywa, hii amejifanya mwenyewe. Sasa sisomi ile kule, mkija msikimbilie kule, nataka mje hiyo hiyo muisome. Kwa mujibu wa Biblia ya Afrika inaonyesha Yesu kajifanya yeye mwenyewe laana mahali pa Wakristo. Rudia tena hapo baba.
Inasema, Kristo ametufidia katika laana ya sheria.
inasemaje? Kristo Kumbe amewafidia Wakristo katika laana ya sheria
akiwa mwenyewe laana mahali petu.
akiwa mwenyewe Kwa sababu gani?
Maana imeandikwa amelaaniwa kila aangikwaye kwenye mti.
maana imeandikwa Amelaaniwa, maandiko yanasema amelaaniwa kila, haijaacha hiyo, kila aliyoangikwa juu ya mti amelaaniwa na Mungu. Swali langu dogo tu, kwa mujibu wa Biblia ya Afrika inaonyesha kwamba Yesu amelaaniwa na Mungu kwa kufa msalabani tu. Je, ni kweli Wakristo mnatulazimisha tumfuate Yesu ambaye amelaaniwa kwa mujibu wa Biblia ya Afrika? Je, maneno haya yanaonyesha Yesu kama laana mwenyewe hakufanywa yeye mwenyewe mahali pa Wakristo ni ya kweli au ya uongo? Na kama ni ya kweli, ni ina maana nyinyi mnamfuata Yesu aliyelaaniwa na Mungu ama hamumfuati, mfuate Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliyetumwa kwa watu wote? Swali langu ndio hilo, Biblia ya Afrika.
Asante.
Asalamu alaykum.
Asante. Sheikh, baya kwa nini? Kwa baya. Haleluya eh? Lakini hilo swala la sifongo na sumu ni vitu tofauti. Hiyo amechakachua, lakini sitaki kelele nyingi. Naombeni walimu wangu msafishe mazingira. Haleluya.
Amen. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Jina langu naitwa Joseph Ali Chikawe. Swali la muulizaji, muuliza swali alina maelezo mengi sana. Kufidia, maana ya neno kufidia. Hebu rudia hilo andiko. Maana ya neno kufidia maana yake ni nini? Rudia andiko. Kristo ametufidia. Kuna jambo ambalo mimi na wewe tulitakiwa tuwe nalo, lakini badala ya kuwa nalo sisi, Kristo kaliondoa ili tusilipate, kaweka fidia. Sasa anapoweka fidia, huyo ndio wa kumfuata. Muhammad ajue atakachofanywa wala mtakachofanya nyie, fidia huko kwenu haipo, wa kumfuata huyo ambaye anatufidia sisi. Rudia andiko. Rudia andiko. 3:3 Galatia, 3:13 Galatia.
1 2. Inasema hivi, Kristo ametufidia katika laana ya sheria.
ndio Ametufidia, ametufidia. Kama vile wewe unavyopata dhamana kwenye matatizo yako, mtu mwingine akatoa kila ambacho ulistahili kutoa, akatoa mwingine ukawa salama. Kwenye sheria kulikuwa laana ambayo ilibidi tuipate sisi, lakini badala ya kuipata sisi ile laana, ametufidia Kristo Yesu. Leo nakualika Muislamu jioni ya leo, ile laana uliyokuwa nayo huko Yesu ameiondoa, utakuwa huru. Fidia maana yake ni nini? Unashindwa kuelewa maana ya fidia. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Endelea hiyo andiko.
Akiwa mwenyewe laana.
Akiwa mwenyewe laana Mahali petu, maana yake ametoa laana ambayo ingelikuwa ya kwangu ili iondokane na laana yangu, ili iwe ni fidia kwangu, kwa sababu imesema andiko, amelaaniwa kila mtu aangikia juu ya mti.
mahali petu.
Kumbukumbu 22:21 inaeleza na mtu wa namna gani? 21:22 Kumbukumbu la Torati.
Inasema hivi, na kama mtu akifanya dhambi, ipasayo kuuawa, basi akauawa, na akatundikwa juu ya mti, mzoga wake usilale hapo usiku kucha, kwa maana kila mtu atundikwaye Msalabani amelaaniwa na Mungu.
mtu akifanya dhambi inayopasa kuuawa, naye akauawa, na akatundikwa juu ya mti, mzoga wake usilale hata usiku kucha, kwa maana Ndio. Lazima au amefanya dhambi inayopasa kufa. Kama mtu amefanya dhambi inayopasa kufa, huyo anaingia kwenye laana. Lakini kama mtu anakufa hana dhambi, huyo kwa hakuna laana huko. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa lazima kwanza atende dhambi. Ni nani Muislamu yoyote, awe Muhammadi awe nani, anaweza kusema Yesu ana dhambi? Anyoshe mkono juu. Subutu, wote kuwa kafiri kama ukiona ukinyosha mkono namna hiyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Naomba sasa Qurani 48:29 Qurani 48:29 Qurani.
48
Nataka nikuonyeshe wewe Muislamu mahali gani unakwenda. Hiyo laana imeshaondoka katika Kristo, wewe bado unayo.
inasema 48:29, kitabu ni cha Qur'ani.
Haleluya, amen. Ndio Muhammadi, wanasema mtume wa Mwenyezi Mungu, hatuwezi tukakataa kwa imani yao, wako sawa Walio pamoja naye wana moyo thabiti mbele ya makafiri,
Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye moyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
wanahurumiana wao kwa wao, ndio wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja,
Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake.
watafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake.
Alama zao zi katika nyuso zao kwa athari ya kusujudu.
Alama zao si katika nyuso zao kwa athari. Waislamu hawa wameambiwa wasujudu na wamatapata athari za kusujudu kwenye vipaji vya nyuso zao. Yesu anatuambiaje watu wa aina hii wanakwenda wapi? Ufunuo 14:9 mpaka 12. Kwa nataka ujifunze hapo, alafu wewe uelewe unapopata athari ya sijida kwenye kipaji cha uso unaelekea wapi? Huyu ametumwa na yupi? Maana hizi mada zenu hizi lazima mtangaze na Mungu pia.
14
14 anaonyesha mkono kwamba bado dakika moja, ukisoma 14 ndio ndio
9 hadi 12 inasema hivi: na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awe yeyote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipakia chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa mkono wa hasira yake, kwa mkono wa moto na kiberiti, mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
ndio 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 ehe ndio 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 sawa. Atateswa kwa moto wa kiberiti. Ndio ndio Yesu anashuhudia.
Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku.
Ndio sawa, hawana raha wala mchana. Ndio Waislamu walivyo, usiku na mchana hawana raha kwa kusujudu, wanapata alama, mwisho wake jehanamu ya moto. Mpokee Yesu jioni ya leo. Amen.
Haya, hizo ndio hoja za Mwalimu Chikawe. Hoja za Mwalimu Chikawe. Mpaka hapa Shehe Mwaipopo akasema subutu, ameogopa kuchukua laana, kunyosha mkono. Haya, swali kwa upande wetu Mwalimu Yahudi, dakika 3, na unaweza ukazitumia katika mambo mengine baada ya kuuliza swali. Dakika 3.
Chikawe kweli kiboko. Vitu ulivyonipigia hapa sio mchezo. Kapiga vitu vikubwa sana. Kumbe watu wajui maana ya fidia bwana. Lakini ndio hivyo, ndio wanadamu tulivyo. Ukijulishwa utakuwa unalijua hilo jambo, siku nyingine huwezi kuuliza tena. Lakini kama ukiuliza tena, maana yake inakuwa kichwa chako kina matatizo.
1972 kitabu ni cha Qur'ani.
Nasoma Qur'ani tafsiri ya Ahmadiyya.
Wala hakuna yoyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo Jahannam.
Kwanza ni aya zote hizo zinajulikana. Hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia Jehanamu.
Ndiyo wajibu juu ya Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Sasa nisomee maelezo hapo kwa kifupi tu ili niulize swali.
Wala hakuna yoyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia Jahannam, na kisha tutawaokoa wale wamchao Mungu.
Ndio Sawa. Sawa.
Niendelee.
Endelea.
Aya hizi zinaonyesha ya kwamba kila mtu ataingia motoni.
ndio Subiri kidogo hapo.
Aya hizi zinaonyesha kila mtu ataingia motoni. Kila mtu ataingia motoni. Maana yake ni kwamba ile 4368 tunaicancel kwanza, tunaweka pending. Kwa sababu Maulana lazima kwanza uingie motoni. Endelea.
Inasema kisha Allah atawalinda watu wema wasipate adhabu.
Kumbe unaingia motoni alafu utalindwa. Endelea.
Ndiyo kusema wataingia jahannam pia.
Asante. Kwa mjibu wa hii maelezo, nimefupisha kwa sababu ya muda wangu. Shafi, usiniangalie kwa jicho la huruma. Na kwa sababu ya muda hautoshi, nimeeleza marefu. Nitaka kujua tu, mimi swali yangu nitaka kujua tu, ni kweli Waislamu mtaingia kwanza jehanamu alafu ndo mtoke? Na wakati nyinyi mnaingia jehanamu ndo mtoke, je, na Muhammad naye ataingia jehanamu ndo atoke? Nataka kujua tu, kwa sababu kama nyinyi mtaingia jehanamu ndo mtoke, maana mtume wenu ndivyo hivyo, kwa sababu naye ni mtu. Nataka kujua mtume wenu Muhammad na nyinyi ni kweli lazima mpitie motoni kwanza ndo mtoke muende peponi na wake zenu? Ni hilo tu.
Asante Profesa Myahudi kwa kuja na swali ambalo ni technical. Wakristo tunasubiri.
Ndo mtaingia. Kwa hiyo kwanza mnapitia nyie, afu baadaye ndo mnaingia peponi. Ustadhi Maulana.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani mwenyekiti ameninyanyua kwa sababu yule kanitaja, na kanitaja kwa sababu nilitoa aya ya 43:68. 43:68 Mwenyezi Mungu anasema sisi wote tunaingia katika pepo. Sasa swali aliyouliza kaniuliza mimi. Mimi nitamuuliza mwenye moto wake ambaye yeye ndio anamiliki kuwaingiza watu motoni na kuwapeleka watu peponi. Nitamuuliza yeye, hivi mtu akiingia motoni anatoka tena alafu anakwenda sehemu nyingine? Nitawaangalia makafiri na nitawaangalia Waislamu. Sura 39:71. Wacha tujibu kwanza, kitakachobakia tutasafisha.
Naam. 39
71
39:71 Al-Karim nasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim.
inasemaje? Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ehe.
Na waliokufuru
Andiko linasema na waliokufuru, manake waliokufuru ni makafiri. Ehe.
watapelekwa katika jahannam makundi makundi.
Weka mstari. Tunaambiwa makafiri watapelekwa katika jahannam makundi kwa makundi. Lakini hawa makafiri wenyewe ambao wanaokusudiwa hapo ni makafiri gani? Lazima kwanza waeleweke ni makafiri gani. Alafu tukishawajua ndo tunawachukua, tutawaangalia wao, alafu tutaangalia na sisi. Endelea na andiko.
Inasema
Ehe.
wataingia makundi makundi
Makafiri wataenda motoni makundi kwa makundi. Ehe.
mpaka atakapoifikia itafunguliwa milango yake jahannam.
Unaona, tunaambiwa kwamba wale makafiri wasika alladhina kafaru ila jahannama zumara, watachungwa chungwa mpaka watakapofika pale motoni, ndio futi hati abuabuha, ndio milango itafunguka. Makafiri hao. Ehe.
Walinzi wake watawaambia,
Sasa walinzi watawaambia, wataambiaje?
je, hakukujieni mitume miongoni mwenu
Ndio. Kwa nyinyi kukujieni mitume kuja kukufahamisheni? Ndio.
wakusomeeni aya za Mola wenu
Ndio maana tunakusomeni wa Kristo, msijifanye msikii. Jamani, mfuateni Muhammad mtakwenda peponi. Aya nyingi tunatoa, nyinyi mnaziba tu masikio, mjifanya msikii. Endelea.
na kukuonyeni makutano ya siku yenu hii?
Tunakwambieni kuna siku ya kiyama Allah atahukumu, mfuateni Muhammad msalimike. Mnakumbushwa wakati huo tayari nyinyi makafiri ndio mnapelekwa motoni, sio Waislamu hao. Endelea.
Watasema, kwa nini wametujia?
Watasemaje makafiri? Kwa nini walitujia wakatuambia?
Lakini limethubutu neno la adhabu juu ya wale waliokanusha, nao ndio sisi.
Ehe. Ndio. Kwa hiyo nyinyi mnakanusha, tunasema Muhammad ni mtume, mnakanusha. Sio. Nyinyi ndio mnakanusha, nyinyi ndio makafiri, mnakwenda kule motoni. Endelea.
Itasemwa, ingieni milango ya jahannam
Ndio. Wa makafiri wanaambiwa ingieni milango ya jahannam mkakae humo.
mkakae humo. Basi ni ubaya ulioje wa makazi ya wale waliotakabbar.
Ndio. Fabiisa almathir, ubaya mbaya kabisa. Twende sasa Waislamu tunaambiwaje? Nenda 73.
Na Waliomcha Mola wao
Waislamu tunamcha Mola wetu,
watapelekwa peponi makundi makundi, mpaka watakapoifikia wataingia tu na wataikuta milango yake imekwisha funguliwa.
ndio. Endelea. Watu wa motoni tunaambiwa wakishafika ndio milango itafunguka. Ndio maana Mungu akasema wasika alladhina kafaru ila jahannama zumar hata idha jauha futihat, tayari imeshafunguka. Lakini watu wa peponi wafutihat, imetumika wau kwa sababu tayari ishafunguka, kwa sababu hatuna wasiwasi. Endelea.
Na walinzi wake watawaambia, assalamu alaikum,
Watasemaje? Unaona, ndio maamkizi yetu siku ya kiyama tunaambiwa assalamu alaikum. Huyu Ndacha katoka kule kasema hii maamkizi ya mambo ya pwani, mambo ya pwani haya Kiislamu ya Mungu, tunasalimiana wapi? Sasa wewe kama hujachukua mazoezi hapa kule fire, maliza haya.
amani juu yenu, furahini,
Tunaambiwa mna tukafurahi peponi, ndio ndio.
ingieni humu mkae milele.
Takbir!
Allahu akbar.
Tukiingia peponi sasa tunakaa milele. Mambo motoni kwenu nyinyi. 15:23 unasema, 15:24 inasemaje? Ya Kiafrika.
15:24 nasema nimetumwa kwa kondoo
Inasemaje? Ndio. Ndio. Ndio.
waliopotea wa nyumba ya Israeli
Ndio. Tu tu. Tunauliza swali, hii maana ya tu ni nini? Tunataka wana wa Israeli tu maana yake. Waislamu takbir. Nitasoma aya mbili, lakini ya kwanza naanza kwenye Biblia ya Afrika, alafu na hiyo Abdalla itayarishe haraka haraka. 15:24. Yaani mpaka mjibu 24.
15 inasema Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia, nimetumwa kwa kondoo waliopotea
nimetumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli tu.
wa nyumba ya Israeli tu. Hoja lazima mjibu hapa, msisahau nini maana ya neno tu. Hapa mtakuja kujibu, hiyo ni ziada. Sasa nakwenda kwenye swali. Baba mpe changamka.
Baba
21:31 Mathayo inasema,
Haraka haraka, twende haraka haraka.
je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya baba yake?
Ndio, endelea.
Wakamjibu, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
amin nawaambia,
amini nawaambieni, watoza ushuru na makahaba.
watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
Bwana Yesu anasema hawa watoza ushuru hawa na makahaba, aminini nyie mnajifanya wacha Mungu nyie, aminini kwamba watoza ushuru na makahaba watawatangulia kuingia katika ufalme wa mbinguni. Swali langu ni dogo sana. Tumeshaona wanaotangulia katika ufalme wa mbinguni kwa mujibu wa Yesu ni watoza ushuru na makahaba. Aya gani ndani ya Biblia inayosema Wakristo watatangulia katika uzima wa mbinguni, ili tusije tukapata mashaka mkawa katika kundi hili? Baba, 40:40 Qur'an tunamalizia.
afanye ubaya atalipwa ila sawa na huo ubaya wake,
Mwenye ubaya atalipwa sawa na huo ubaya wake. Endelea.
na afanye wema akiwa Muislamu, akiwa mwanamume au mwanamke, naye ni Muislamu, wataambiwa ingieni bustanini peponi mkafurahishwe humo.
Na afanya wema akiwa Muislamu, akiwa mwanamume au mwanamke, na yeye ni Muislamu, wataambiwa ingieni bustanini, peponi, mkafurahishe ume. Qur'ani imeweka wazi Waislamu wanawake zao wanakwenda wapi? Peponi. Lakini Biblia inasema makahaba na watoza ushuru ndio wanatangulia kwenda wapi? Kwenye uzima wa milele. Nyinyi wa Kristo, ili msiingie kwenye kundi hili, kuna aya yote ndani ya Biblia inayosema Wakristo mtatangulia kwenye uzima wa milele? Nataka hiyo aya. Wakristo mwelewe, Wakristo.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu Ndacha, naomba ukasafisha mazingira. Kuna uchafu uchafu moja kinyogoli aliweka, safisha hapo. Na kuna hoja ya Mbogo ipo, kuna Bakozi ameongea mambo mengi hapo, basi safisha kazi.
Kwanza nataka nijibu swali lake moja kwa moja. Kwanza aya aliyoisoma ya kwanza ya watoza ushuru na makahaba, 21 31 Mathayo usisome maana ameshaisoma. Lakini pale 32 nasema watoza ushuru walisikia Injili ya Yohana wakaamini. Hawakwenda kwa ufalme wa Mungu wakiwa makahaba, waliamini ndio wakaenda. Hiyo kwanza hukujua. Sasa alafu akauliza kuna mahali wa Kristo wataingia katika uzima wa milele? Si ndio swali anauliza?
Ndio.
Kwanza nisaidie kitabu cha Wagalatia 3 mstari wa 29 kwanza.
Na kama nyinyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawa sawa na ahadi.
Na kama nyinyi ni Wakristo basi na nani? Kwa hivyo kama nyinyi ni Wakristo mmekuwa uzao wa Ibrahimu.
Wa Ibrahim.
Mahali wa Ibrahimu atakuwa ndio Wakristo watakuwa, kwa sababu Wakristo ni uzao wa nani?
Watakuwa, Wa Ibrahim
Na warithi sawa sawa na Si Biblia imesema hivyo?
ahadi. Ndio.
Ama imesema Waislamu?
Wakristo.
Imesema Wakristo.
Na kama nyinyi ni Wakristo.
Sawa kabisa. Sasa nisaidie 8:11 Mathayo.
8:11 kitabu ni cha Mathayo.
Twende.
Inasema hivi. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi.
ndio Maliza.
Na wataketi pamoja na Ibrahim.
Wataketi pamoja na Ibrahimu na na Yakubu
na Isaka Yakubu katika ufalme wa mbinguni.
Kumbe Ibrahimu atakuwa katika ufalme wa nani?
Wa mbinguni.
Na kama nyinyi wa Kristo mmekuwa nini?
Uzao wa Ibrahimu
na warithi sawa sawa na Na Ibrahimu katika ufalme wa Mungu Na Wakristo ni uzao wa Ibrahimu.
ahadi. wa mbinguni. Wa Ibrahimu.
Ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Sasa turudi katika Waislamu sasa. Akaja kwa Waislamu akasema Waislamu wataenda pepo?
Peponi.
Wataenda pepo?
Peponi.
Sasa mimi naomba tuende katika 45 47:13 kitabu hicho hicho cha Qur'an. Kwanza tuingie kwa hiyo pepo ya Waislamu kwanza tuichungulie. Soma tusikie tuangalie. 47:13.
Inasema hivi katika 47:13 kitabu ni cha Qur'ani.
15.
47:15.
Ndio.
Inasema hivi 47:15 kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio.
Mfano wa
pepo
walioahidiwa wataua Wacha Mungu.
nani?
Itakuwa hivi, imo mito ya maji yasiyovunda, na imo mito ya maziwa yasiyoharibika ladha yake, na imo mito ya ulevi.
ndio, maliza, maliza, Kumbe huko ndani kwa pepo ya Waislamu kuna nini?
Kuna ulevi.
Sasa nisaidie Qur'ani 5:90.
5:90.
Ndio.
Inasema hivi katika 5:90 kitabu ni cha Qur'ani.
Twende.
Niko hapa inasema enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishairi ya kupiga ramli na vinginevyo, yote haya Ni uchafu na kazi ya shetani.
ndio, ndio, maliza, ni nini? Kumbe ulevi ni kazi ya nini?
Ya shetani.
Na katika pepo ya Uislamu kuna nini?
Kuna ulevi Ya shetani.
ambaye ni kazi ya nani? Sasa utajijazia ni pepo ya nani hiyo? Haya, sasa naomba unisaidie sasa. Qur'ani hiyo ya Mayunga ukurasa wa 533. Changamka.
500
33. Dakika mbili tu zimebaki.
Inasema hivi 533.
Inasemaje?
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muhammadi.
ni Dasha inasema ama ni Muhammad?
Wataletwa watu katika umma wangu siku ya kiyama, na watachukuliwa kupelekwa upande wa kushoto.
maliza, Wapi?
Motoni.
Kumbe Waislamu wataenda
motoni.
Waislamu wataenda Inatosha.
motoni.
Sasa alafu Kinyogoli akasema ati Yesu alinyweshwa sumu. Pale imesema ye wakachukua sifongo wakaweka ziki, si wakaweka sumu, wakaweka ziki. Unaona
Wanafiki bado.
Kwani muda umeisha? Maana naona kelele. Iko dakika moja. Sasa msomaji, Sasa nisa akaniita wanafiki.
ndio. Kinyogole alikuita munafiki.
Sasa acha nimuonyeshe munafiki ni nani.
Ndio.
Qur'ani 63:1.
Na wanapokuja wanafiki,
wanafiki wanapokuja kwa Muhammad
husema tunashuhudia ya kwa yakini wewe Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kumbe wanafiki husema ya mtu Muhammad ni nani?
Ni mtume.
Na Kinyogoli anasema Na inasema na nani?
Muhammad ni mtume. Wanafiki.
Kwa hivyo Kinyogoli ndio munafiki. Sinaona zinasema maliza. Wewe kuja maliza. Kwani kuna nini hapo? Hoja yangu ilikuwa hapo. Hebu nipe hiyo kitabu kiko hapo. Hiyo nidhamu wahadhiri wa Kiislamu nyinyi Nipe hiyo kitabu. Sasa kama mnataka muhadhara na mimi mjadala ambao mnasema tumalize.
Haya.